God is good and all the time. Asanteni sana. Sasa mimi wacha kwanza niseme nimefurahi sana, na nilisema hivyo jana kwa sababu tulipomwalika mkuje mkakubalia, na juu ya kuja tukakuwa na siku nzuri sana jana. Medical services, engagement, tulikuwa tukitarajia watu 2,000, tukajikuta na watu 5,000 zaidi. Jipigieni makofi. Jana tulikuwa na mambo mingi na tutasikia report itapatianwa. Yangu sio mengi, ila tu kuintroduce mawaziri wale wamekuja leo kuwa na sisi wakati wa kutoa asante kwa mwaka mpya, kwa hali ya health nzuri na ile mambo ilifanyikana jana, na pia tunatarajia tutakuwa na mwaka mzuri, si ndio? So sitapoteza wakati, tuna mawaziri wawili hapa. Asante sana for joining us, na nitaanza kwa kualika Waziri Rebecca Miano, Cabinet Secretary Tourism and Wildlife, akuje aseme machache. Karibu madam.
Asante sana Mercy. Mimi nitaanza kwa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa vile ametufikisha hapa Kirinyaga, hapa Kianwe, na ni vizuri kabisa Mungu ametupatia nafasi siku ya leo. Lakini natambua kanisa na ninashukuru mhubiri kwa sababu ametupatia maneno ya kututia nguvu kwa roho zetu. Ametukumbusha lazima tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana mhubiri na kanisa yote. Pia namtambua waziri mwenzangu Alice Wahome na Mercy, Secretary to the Cabinet, PSS wote walio hapa, na pia Dennis Itumbi yule tunaita DI, mheshimiwa wa hapa tunaita GK, chairman wote, board members, CEOs na pia wananchi wote wa hapa. Ni kwa heshima tunapotambua ile protocol. Ningetaka pia kumshukuru Mercy na kumpongeza kwa kuona ni ya muhimu aje hapa nyumbani ili ashirikiane na watu wa hapa, kwa sababu tunajua kule mtu ametoka na kukanyanga mchanga ya nyumbani huwa inaleta baraka. Kwa hivyo Mercy, congratulations for such a beautiful event. Mercy Wanjau tumejuana kwa miaka mingi, hata kabla tuende kwa baraza la mawaziri. Mimi nilipokuwa nikifanya kazi katika kampuni ya stima, nilikuwa mkurugenzi mkuu, na yeye Mercy alikuwa mkurugenzi mkuu wa Communication Authority. Tukapatana, tukawa marafiki, alafu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukajikuta sisi sote tuko cabinet. Na pia nashukuru kwa sababu wakati mwingine watu wasipoangalia vizuri huwa wananiita Mercy na yeye wanamuita Rebecca. Kwa hivyo huwa tuna represent each other hapa na pale. Vile mumeambiwa, mimi ni waziri wa utalii na wanyamapori. Tunajua watu wengi mara nyingi hufikiria tu utalii ni kule sehemu za pwani ama kule kuna wanyama wa pori, lakini tumeona ya kwamba utalii uko kila mahali. Wageni wetu wa kigeni wakija hapa nchini wanataka kuona wanyama, wanataka kuona mabahari, Wanataka kuona milima yetu, wanataka kuona utamaduni na desturi za watu wetu, chakula chetu, ukulima. Na kwa hivyo hapa Kirinyaga County tujue tunaweza kuvutia watalii wengi, hata waje wajionee vile mchele unakuzwa. Kuna watu wengi hata hawajui mchele ni mmea. Kwa hivyo tutashirikiana na kaunti zote na hata kaunti ya Kirinyaga. Na pia historia ikatuonyesha ile kinanda inavutwa hivi, kinanda ate kiaumire gũkũ kwanyu, gũkũ kĩanwe. Koguo no nginya tũrutithanie wĩra tuonie andũ kũrĩa kĩnanda kĩaumire, na nĩguo magokaga gũkũ, nĩguo mahote kũrora history na tũtue kĩnanda atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũmenyekana. Nikimalizia, nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. William Ruto kwa ile kazi yote amefanya hii nchi. Ukitembea nchi mzima, tunajivunia ya kuwa nchi yetu imetambulika mpaka na wageni kwa sababu ya yale maendeleo tumeona, na kwa sababu sisi huwa na wageni wengi, wakija hata wanashangaa. Rais wetu amekuwa balozi ya utalii, balozi wa utalii nambari 1, na kila mahali anapoenda nchini, dunia yote anaongea maneno ya nchi. Kwa hivyo tunampongeza, aendelee na ajue sisi tunamshikilia 10 out of 10 minus nothing ama 100%, na tuko nyuma yake. Tutafanya kazi kwa bidii mpaka tutimize ile ndoto yake na maono yake. Kwa hivyo, kwa hayo machache, Mungu awabariki, tunawatakia mema na tutarudi siku ingine. Asanteni. Wacha tu. Oh, you'll call Alice. Okay.
Asante sana, mnafurahia? So wacha niingie niseme tuna waziri mwingine ambaye mnamjua, amekuwa akizunguka area hii juu ya mambo ya mashamba, na nitamuita Waziri Alice Wahome, Cabinet Secretary, Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development. Karibu sana waziri.
Kwani DJ ameenda nini kulala? Wapi wimbo?
Wapi makofi? Weka makofi, weka makofi. Weka makofi. Weka makofi juu. Wapi makofi ya juu? Ongeza volume, ongeza uzito, twende. Twende.
Thank you, Mercy. Hapo sawa. Nyinyi mko bwekse bwekse. Mko two term, two term. Eh? Oh, okay. Mjue bado tuko kwa kanisa na ndigũkĩenda gũtũmĩrwo mũtungatĩri mũnene. Hapa naona kuna madie hard wa chama. Hamjambo? Hamjambo? Mũrĩega? Andũ a Kirinyaga mũrĩega?
Na githĩ mũtiũĩ nĩ niĩ ndatũmĩtwo gũkũ nĩ president nĩ ũndũ wa kĩama hĩndĩ ya nomination? Mlinisunguza sana wakati speaker na GK walikuwa wanang'ang'ana. Nafurahia kwa sababu sasa wanaweza kuketi na kukula kwa meza moja, moja akishikilia kule county na mwingine akishikilia kule mbunge. Mgeni wetu wa heshima leo ni Mercy. Wapi hiyo hii kitu ilikuwa inashikwa hivi? Wapi hiyo stand? Wapi hiyo stand? Weka kwa hiyo stand. Tio kaha ate unyitire we watuta kimundu giki kina kiria muno. Huyu mtu ako na nini sana. Chama ikishikiliwa na watu kama wale lazima itaenda juu sana. Lazima. Ni ukuria rangi yakwa we. Ni ukuria rangi yakwa we. Si ndio? Wacha niseme mgeni wa heshima siku ya leo ni our CS, ndaigua ona inyuĩ mũramwĩta waziri wetu Mercy Wanjau, or in short secretary to the cabinet. Ni rafiki yetu sisi wote mawaziri, na ndipo alipotuita tukaona ni vizuri tukuje. Niko na waziri mwenzangu Rebecca, tuko na mheshimiwa wa area hii, tuko na ma PSS wetu, our PSS, na ni wote ni marafiki wa Mercy, viongozi ambaye wamepewa kazi na rais kusimamia ma authorities, kazi ya serikali tofauti tofauti, wakiwa ma board members, wakiwa chairman. Tuko na wakurugenzi pia kwa hiyo kazi wako hapa. Tuko na watu wana biashara, wakulima bado wakiwa kwa serikali na kazi yao kama Wangoko, Wangoko no Ngoko or something like that. Tuko kwa hii sitting na kijana yetu Dennis Itumbi. Kwa hivyo kila mtu, watu wote kwa jumla, tukiongozwa na kanisa, Vicar General Reverend Peter Muthie, tumefurahi kwa sababu hii sherehe ni ya kipekee, si sherehe ya kawaida kanisa, ni sherehe ya kukuja kurudisha shukurani ama kuambia Mungu asanti. Mercy na familia lazima wawe na wako na mambo mingi ambaye inawafanya wakuje mbele ya Mungu wakisaidiwa na wananchi na marafiki na familia kuambia Mungu asanti. Na ndipo sisi kama marafiki yake, tukiwa ni yeye anatupanga pale kwa cabinet, anapanga sisi wote mpaka hata rais, kwa sababu chair wa cabinet ni rais na kazi yake ni mzuri kabisa. This girl is professional. Mercy Wanjau is very professional. Na nikisema hivyo najua nasemea kwao nyumbani. Huyu msichana mumesomesha, mumelea. She's a very good public servant. Kindore Mercy, endelea namna hiyo. Waziri mwenzangu pia umesikia wamejuana mbali hapo. Nyinyi kama watu wa hapa Kirinyaga, mchunge hawa watu wote. Mheshimiwa wenu ni rafiki yangu wa dhati. Tulikuwa tunahangaika na yeye na Mheshimiwa Ngirici wakati tulikuwa tunatafuta kura za kuunda serikali. Mheshimiwa GK sasa akafanikiwa akapata hiyo kiti. Sasa mnajua ndiye chairman wetu pale bunge. Hao ndio wadozi wetu, hao wajumbe wote ni wadozi wetu sisi mawaziri. Ingawa sisi tumepewa kazi na rais, wao ndio wanapitisha pale bunge. Tunawaheshimu. Nimeona kazi ya GK kila pahali, pia yeye ako na maono ya kuenda mbali. Watu wa Kirinyaga, hii serikali ni yenu.
Nataka kwa sababu mmeona PSs wako hapa na wamesema tangu jana, wameelezea yale serikali inaendesha, ile kazi serikali inapanga na ile inafanywa. Na I am happy that kama ni barabara, sisi kama serikali sasa tumewachia hiyo kazi PS wetu hapa Engineer Mbugua na chairman wake GK. Na GK kabara karia twokira ĩ, kau tuhere mbia. Kau tuhere ki? Mbeca. We ucheze kama wewe, acheze kama yeye, ndio barabara iwe sawa. Hapo ni sawa? Bwekse, bwekse. Upande wangu nataka tu kusema statement, nitamwambia ile kazi mimi nafanya, kwa sababu sikuweza kukuja jana, na Mercy alikuwa anataka nikuje jana. There are various projects that I would like to say, but before I say those, let me say in terms of the long and short of it all, in terms of work and programs of the government, our major projects, programs now, na ni vizuri tusiwe watu wa kuchukuliwa akili ama akili kidogo hapo haraka haraka kudanganywa. Number one, we have a very good program ya SHA na SHI. Let me tell you, because now it has taken off, SHA is the only government insurance that us as the public, sisi wananchi, tunaweza kutegemea. Lakini sana sana kuna sauti ya kuharibu, na hii sauti inatoka kwa wale wako opposition. Na unajua hao watu wote mnawajua, wao wako na insurance hata ya mama yao, ya baba yao, wako na insurance ya bibi, wako na insurance yake, ako na insurance ya gari, ako na insurance ya ng'ombe, ako na insurance ya shamba, ako nyumba yake ikichomeka, ako na insurance. Akigonjeka, anasimamia huko UK ama India kutibiwa. We cannot go beyond Kirinyaga, but we have SHA. And what is important, the first step, wewe mbele ya kusema SHA ni mbaya, tafadhali si ujiandikishe. Na kujiandikisha ni gutiri no karamu, na karamu ona ni ukuoya hau harandikithio. Ni bure bure, niguo. Kutoka hapo, we weka serikali nini?